Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Unajua unapoperform nyimbo ni lazima uimbe ile nyimbo isikike, uimbe mwanzo mwisho. Umeona? Sasa unajua katika show yake yeye iligawanyika mara mbili. Mimi nimemwangalia mpaka kwenye saa 9 hivi, afu nikaacha kumwangalia. Ilipofika saa 9 nikaacha. Live kwenye YouTube eh. Live kwenye YouTube, live kwenye Wasafi Media. Yeah. Nimeangalia mwanzo kabisa, yani mwanzo wakati show kabla inaanza, yani mpaka wameimba wakina Bushoke, sijui huyu nani huyu Christina Bella, wameimba vizuri sana wao. Eh, ndo alianza kuimba, alianza Christina Bella. Alipotoka yeye akaimba, akafanya show nzuri sana. Alivyotoka yeye akaja Bushoke yule kijana yule. Tena kuna nyimbo moja ya Mr Nice ameperform Bushoke, kaiiga, kaiperform vizuri tu, maana ile nyimbo sio nzuri, ni ya hovyo hovyo, lakini yeye kaitengeneza, kaifanyia marekebisho, imekuwa nzuri. Aha. Alafu baada ya Bushoke ndo akaja Zuchu sasa. Wakaja kwanza kama ma DJ DJ hivi wakina Romy Jones wakafanya fanya mambo yao, alafu ndo akaja Zuchu. Zuchu ameperform vizuri, kasoro nyimbo mbili za mwisho alirudia ile tabia yake, lakini sasa alipokuja Diamond kafanya show ya muda mrefu sana, kwa sababu nafikiri malengo yake ilikuwa ni kufanya show ya muda mrefu ili wafurahishe watu, lakini sasa alikuwa haimbi, amekuja na wapiga vyombo pamoja, yaani uimbaji wake ulikuwa ni mchanganyiko wa vyombo pamoja na DJ, muziki unachanganywa namna hiyo. Lakini sasa akawa muda mwingi anautumia kucheza badala ya kuimba na kurukaruka. Sasa show unajua haifanywi vile, hata siku moja hawezi kufikia pale alipofika Burna Boy, wala hawezi kuja O2 Arena akafanya show namna hiyo hata mara moja. Hao wakina Burna Boy wanaimba live, mziki unasikika, umeona? Ehe, ni back to back na mziki anaimba hachii mic. Umeona? Sasa kucheza kunakuwa kudogo sana. Sasa wao kucheza kwingi. Sasa yeye show yake iligawanyika mara mbili. Kuna part 1, hiyo ndo alivuruga kabisa wakati anaanza, akawa ehe, part 2 sasa sijui alimwambia part 2 ndo at least kidogo akawa anaimba, kucheza kidogo kukapungua. Sasa unakuta wanaweza wakaandaa, kwa mfano show walioandaa wao, ile sehemu ni nzuri sana, yule aliye create creative director amecreate vizuri sana, umeona? Ehe, wacheza densa wale wameandaliwa vizuri, bendi zile zimeandaliwa vizuri, wapiga vyombo wale, lakini tatizo linakuja kwenye kuimba, hawaimbi. Mm. Sasa kwa mfano alipotoka Bushoke nafikiri aliingia Young Lunya. Yani Young Lunya alikuwepo pia. Sasa Young Lunya yeye nyimbo zake si za rapping, lakini kilichofanyika amewekewa CD yenye instrumental, umeona? Ehe, alafu yeye akawa anatumkiza vocal, yani ameimba kama vile unavyosikia kwenye CD. Na nyimbo za rapping unajua ni ngumu sana kuimba live, lakini ameimba vizuri, ameimba nyimbo kama nne vizuri sana. Umeona? Sio kama hivi ambavyo tumezoea wa vijana mara nyingi wakipewa nafasi hawaimbi wanacheza cheza. Yeye ameimba hasa zile nyimbo. Ameimba live, ameimba vizuri sana. Na ukizisikiliza zile nyimbo, CD imepiga nani instrumental tu. Umeona? Unajua ma producers kwanza wanatengeneza ni beats zile, si ndio? Alafu beats, alafu ndo mnaingiza vocal. Sasa zile beats zinaweza zikatenganishwa na vocal, ikapigwa beats tu. Umeona? Aha. Alafu vocal sasa unatumkiza live pale. Ndicho alichofanya yeye. Ameimba vizuri sana. Umeona? Young Lunya amefanya show nzuri na uimbaji wa nani wa rapping ni mgumu. Sasa yeye Diamond badala ya kunanii akawa sasa anarukaruka tu jukwaani. Umeona? Sasa utashangaa we, utashangaa kwenye vyombo vya habari, utashangaa wanasema kuwa amefanya bonge la show. Sasa sijui watu wanakuwa wamelewa ndio maana wanasema vile, au kwa sababu waandishi wengi wa vyombo hivi vidogo vidogo vya habari wameingia bure na wamepewa chakula na kinywaji, sijui maana vinywaji vilikuwepo free kwa sababu kiingilio kilikuwa kikubwa, na wale walioingizwa bure walipewa vinywaji bure na chakula pia. Ukiangalia ile show utaona kuna vijana wengi wa hizi online TV walikuwa mbele wamesimama na vikamera vyao, kwa hiyo utajua fika kwamba wale waliingia bure wale. Sasa inawezekana pia au inawezekana hawajui maana ya hizi show, kwa sababu mimi nimeangalia na watu wawili watatu, kila mtu akawa na complain kwamba huyu anafanya nini eh? Hakuna mtu aliye complain show ya Zuchu au ya Bushoke au yani, walifurahia kwamba bonge la show. Sasa yeye akawa umeona hii sasa, hiyo part 2 alivyoingia, part 1 ndo alivuruga kabisa, part 2 alivyoingia ndo akaanza kuimba, lakini part 2 alivyoingia ndo akaanza kuimba, lakini sasa ikawa unajua unapoimba kwa mfano nenda kamwambie eh? Alikuwa anaimba imba zile nyimbo zake za zamani. Unapoimba nenda kamwambie, unatakiwa uimbe kama vile ulivyoimba, umenielewa? Ehe, vipande vile ambavyo umeimba na watu wengine lazima awepo mtu wa kupokea. Umeona, watu wa kupokea eh. Kama Zuchu vipande ambavyo hakuimba yeye walikuwepo watu wa kupokea waliokuwa wanaitikia. Sasa sijui yeye kashindwaje eh. Aliimba ile nyimbo yake moja alioimba na Hawa, ile Hawa nini sijawaona sio ameimba naye pia pale, umeona. Sasa vile ndio ilivyotakiwa. Sasa mimi kwa maoni yangu sidhani kama ilikuwa show nzuri, kwa maoni yangu sidhani
Je, wasanii wengine wote walifanya vizuri ama unaonaje?
wote wote isipokuwa Diamond nilivyoona mimi. Na mimi wala simchukii, wala simchukii mimi, wala simchukii na akifanya vizuri nitakwambia amefanya vizuri, yani mimi sina issue naye, lakini nafahamu anapata mapato mazuri na anayo kweli mapato, lakini hakuna shaka kwamba show zake mara nyingi anakuwa anavuruga. Kuna show moja aliwahi kufanya Kahama, akaenda na Manyoka na wale wazee kutoka Zanzibar wa Vinubi wale, kwa bonge la show lile, sababu bila aliimba kweli, umeona. Sasa show ya jana anayesema kwamba ilikuwa show nzuri kwa yeye Diamond, labda na wazimu, umeona. Maana mimi nimeiangalia mpaka saa 9. Ilipofika saa 9 nikaacha kuangalia, nikawa naangalia mambo ya New Year hapa UK. Umeona? Eh, umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoona mimi, hivyo ndivyo nilivyoona mimi. Zuchu alisemwa na Seif Kisauji akaambiwa hivi, unapofanya show kucheza kunakuwa kwingi kuliko kuimba. Watu wanakuja kwenye show zako kwa ajili ya kuangalia ukiimba zile nyimbo, ukiperform live, either kuperform kwa kuwekewa CD, umeona, au kuperform kwa bendi, kuperform live, au labda mixture yani DJ pamoja na bendi. Lakini wewe unacheza sana kiasi ambacho unajisahau wala huimbi. Sasa watu wanasikia mziki wa CD tu, unakuwa mcheza show. Sasa hii maana yake nini? Sasa aliposemwa hivyo nafikiri kajirekebisha. Kama uli notice jana show yake alikuwa anaimba yeye. Ukiondoa kama nyimbo mbili za mwisho hivi ndo alikuwa anaachia achia mic, lakini mara nyingi alikuwa akiimba na alifanya show vizuri tu. Nafikiri ile ndio show yake ya kwanza kufanya vizuri. Sasa nilivyoona mimi show zake nyingi zilikuwa zina base zaidi madensa kucheza na yeye mwenyewe kucheza, sio kuimba. Kuimba tulikuwa tunasikia mziki CD na mambo yale mikono juu, to the left to the right, tulikuwa tukiasikia sana, umeona, na kuachia maiki, kuachia mashabiki waimbe. Sasa nikaona amefanya mabadiliko, lakini sasa show ya jamaa yetu yeye alikuwa anarukaruka tu, umeona.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.